Jamani, kuna sisi wanawake tutafika mbinguni tumechoka. Yaani mwanamke anamheshimu mchungaji, anamheshimu padre, anamheshimu mtumishi wa Mungu, ila nyumbani hana heshima. Kuna mwanamke akipigiwa simu na baba mtumishi, amepigiwa simu na padre na mchungaji, anapokea hiyo simu kwa unyenyekevu, yaani mpaka anatamani apige magoti, ni kama vile anahisi anaonekana. Lakini heshima hii haipo nyumbani kwake. Mume wake anampigia simu, anaongea kama anaongea na mtu tu. Mwanamke huyu akiwa mbele ya padre anasalimia mpaka na bendi. Hey, habari mtumishi, habari mtumishi. Ndio, asante. Wazima, watoto wazima baba. Baba wazima tu ndio. Ndio. Tutafika tumechoka wanawake. Ila nyumbani kwa mume wako, habari sasa hizi, pole na kazi, unaendeleaje? Chakula hicho hapo mezani hapo utakula, mimi naingia kulala. Yaani wanawake wa kisasa ndo tuko hivyo. Mimi ninachoamini, kitu chochote kinaanzia ndani ya familia. Kama kweli wewe una nidhamu, kama kweli wewe una heshima, kama wewe kweli ni mnyenyekevu, kama wewe ni mzuri kiasi hicho, anzia nyumbani kwako. Heshima ianzie nyumbani kwako. Kama huwa unapiga magoti, basi piga magoti kwa mume wako. Mume wangu, karibu maji haya. Ukifanya hivyo kwa mchungaji na nyumbani kwako ufanyi, wewe una shida. Jitafakari vizuri. Yaani wanawake ukitukuta mbele ya wachungaji, wanawake ukitukuta mbele ya wachungaji, jinsi tunavyoongea, jinsi tunavyojionyesha ni tofauti na nyumbani. Ni laana, dhambi kubwa sana, ni vibaya, tena haifai na haipendezi. Wanawake tubadilikeni bwana, wanawake tubadilike. Kama kweli wewe una heshima, heshima ianzie nyumbani kwako. Kama wewe ni mnyenyekevu, ianzie nyumbani kwako. Kama wewe una kauli nzuri, una mdomo mzuri, una maneno mazuri, yaanzie nyumbani kwako. Kama wewe unajituma, ianzie nyumbani kwako. Kuna wanawake nyumbani ni wavivu, kila kitu anafanya dada wa kazi, kila kitu anafanya wale ndugu ambao wako pale nyumbani. Ila siku akienda jumuiya, wakasema kuna kazi kanisani, anainama hapo, atadeki, atafanya kazi zote. Wanawake tubadilike kabisa, nawaambieni, tubadilike, tubadilike.